Karibu katika channel ya Dalvix Designing. Leo nimekusogezea tutorial fupi ambayo itakuelekeza ni namna gani unaweza ukatumia Shape Builder Tool. Kama hujanielewa, Shape Builder Tool ni hii hapa, imeandikwa Shape Builder Tool. Namna gani unaweza ukaitumia kwa kutumia Adobe Illustrator. Twende moja kwa moja kwenye video yetu ili nikuonyeshe namna gani. Sasa hizi ni shape zangu ambazo nimezichora kama hivi. Sasa nikitaka kuonyesha Shape Builder Tool kwanza inafanya kazi gani? Inafanya kazi ya kutengeneza shape mbalimbali za object yoyote ile ambayo utakuwa umeichora. Mfano kwenye shape zangu hizi mbili nikasema nitengeneze Shape Builder Tool yangu, nitumie Shape Builder Tool yangu, nitakuja kwenye hii shape labda hapa itatengeneza, yani yenyewe inafanya kutengeneza shape. Kwa maana hiyo ni shape yake na hii shape yake. Ila pia inafanya kudelete shape. Utanielewa nikija kwenye object nyingine. Kudelete shape ina maana gani? Unaweza ukabonyeza alt alafu ukaondoa hizo shape. Kwa maana hiyo ndio kazi ya Shape Builder Tool. Ukiwa umebonyeza alt ndio unaweza kuondoa. Lakini vile vile unaweza ukatengeneza mfano kwenye hii, nikaja kwenye Shape Builder hapa nikatengeneza herufi yangu labda L kama hivi. Ukiwa haijapata rangi unakuja hapa una change kitu kama hichi alafu unachora. Nikitaka kuiondoa mistari mingine na minya alt kama hivi na kuondoa mpaka pale nitakapokuwa nataka iondoke. Oops. Yani I mean na minya alt alafu naondoa kama hivi. Hapa nadhani unanielewa. Yes, kama hivi. Ukibonyeza bila kubonyeza alt inatengeneza shape. Ina maana ukibonyeza alt itaondoa shape. Ila vile vile pia naweza nikagusa kitu kama hichi, nikaja kwenye Shape Builder, then kuna tatizo labda unaweza ukaliona kama hivi hapa. Sasa hivi imekuja kimstari, yani I mean kiaro kina plus. Mwanzo kipindi natumia huku nyuma huku kiona hicho, kwa kukipata na kukitoa unaweza ukaminya, yani ukiminya caps kwenye keyboard yako, caps lock ile ya kuweka capital letter yenyewe inatoa na kurudisha kama hivi. Sasa nikija hapa kwenye hii nikitaka kutengeneza shape hii nitabonyeza hivyo, itakuwa imetengeneza lakini kwa rangi iliyoko hapa nyeupe. Kwa hiyo nikisema niibadilishe niweke nyeusi afu nitatengeneza kama hivyo. Then nikitaka kuiondoa na minya alt inaweka kama minus pale kama nilivyoelekeza huko nyuma, ina maana inaondoa. Sasa lakini pia Shape Builder Tool inaweza kufanya shape, inaweza ikatengeneza shape kwenye text, lakini text hiyo hakikisha umeitengeneza kuwa shape kwanza. Mfano, yani nikisema kuitengeneza kuwa shape na select alafu na right click nasema create outlines, ambako ni hizi hapa ni shortcut zake. Naweza nikaminya shift control 0. Nikibonyeza pap, ina maana hii tayari ishakuwa shape na nina uwezo wa kubadilisha na nina uwezo wa kutumia Shape Builder Tool yangu kutengeneza shape nyingine kama hivi. Nadhani unanielewa. Asante sana, leo tutorial yangu itaishia hapo. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yangu ya Dalvix Designing ili uweze kupata tutorial nzuri za kuelekeza namna gani tool hizi zinavyofanya kazi katika Photoshop, Illustrator, After Effects na Premiere Pro. Asante sana.